Baada ya kuzungumza na mtoto Consolata, kwa bahati nzuri kabisa tumeweza kuonana na mama wa mtoto Consolata ambaye alikuwepo nyumbani. Kwa tutaenda kuzungumza naye na atuelezee furaha zake. Habari mama?
Asante ndugu mwandishi.
Hongereni sana.
Asante.
Umeyapokeaje kwanza matokeo haya ya mtoto?
Kwa kweli mimi furaha yangu ni kubwa, nimefurahi. Nimeona nimepata upendeleo wa pekee. Nimeona binti ameniheshimisha. Amenifanya nimejulikana kama nyinyi mpaka mmefika hapa nyumbani. Yaani kwa kweli nimefurahi, nimefurahi sana.
Ni mbinu gani ambazo mlikuwa mnatumia, kwa sababu wengi wangetaka kujua ni vitu gani mlivitumia kwa mtoto Consolata mpaka ameweza kushika kitabu na kujua anafanya nini shuleni?
Asante. Kitu cha kwanza kwa hapa nyumbani tulikuwa tunajitahidi kwenye masuala ya maadili tangu akiwa mdogo. Kanisani tulikuwa tunampeleka sana tangu akiwa mdogo. Anaimba kwaya, anaweza kupiga vyombo vya muziki kanisani. Lakini pia tulimjengea utaratibu wa kuwa na ratiba, ratiba ya kusoma, ratiba ya kufanya kazi za nyumbani, ratiba ya kupumzika. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko very systematic. Lakini pia Consolata yeye mwenyewe kama mwenyewe kwa kweli anastahili pongezi. Kwa hiyo ni mtoto ambaye sio kumkumbusha kufanya homework au kufanya kitu cha shuleni, na hata ukimwambia labda nikuletee zawadi gani umefanya vizuri, anakwambia labda mama utaniletea kitabu cha physics, cha chemistry, cha nini cha kidato kinachofuata. Kwa hiyo unakuta yale aliyokuwa anayasoma darasani mwalimu amefundisha, alafu anaenda tena kwenye vitabu anajijengea uwezo.
Taarifa hizi za kuibuka Tanzania One mtoto wako ulizipata ukiwa wapi? Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kwenye shughuli zako nyingine za kawaida?
Nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida, basi kuna mtu akanipigia simu akaniambia matokeo yanatangazwa YouTube. Nikaja kuangalia lakini sikuona kitu. Baadaye kuna mdogo wangu akaniletea simu niweze kuangalia, kwa sababu ya binti mwenyewe alikuwa anaogopa na mamake mdogo anaogopa. Kwa mimi nikakaa na simu pale na angalia, na kwa kweli Mungu mkubwa, nikasikia Consolata Prosper Lubuva ndo ameongoza. Kwa kweli nilifurahi sana.
Na baba yake yuko wapi?
Babake yupo kikazi Bukoba, taarifa amezipata na kwa kweli amefurahi sana.
Unawaambia nini pia wazazi wengine? Najua kuna vitu ambavyo kama ulivyovizungumza, kuna mbinu mbinu. Ni vitu gani je basi wavifanye, hata kama sio kuibuka Tanzania One, lakini basi kuna jinsi ambavyo wanaweza wakajengea watoto wao na wakaendelea kufanya vizuri zaidi.
Asante kwa swali zuri. Kwanza niseme watoto hawalingani na watoto wana vipaji tofauti. Consolata ameng'ara katika hili na mtoto mwingine anaweza akang'ara katika lingine. Kwa hiyo jukumu la wazazi kwanza ni kutambua vipaji walivyonavyo watoto wao. Kila mtoto ana kipaji chake ambacho Mungu amemjalia na kujaribu kukilea kile kipaji. Na nafikiri sio swala la mzazi tu, lakini hata jamii, hata walimu, kwa sababu Conso pia walimu wake walichangia. Hata hii shule aliyoenda ilipendekezwa na walimu wake. Kwa hiyo tuna jukumu sote kutambua vipaji ambavyo vipo ndani ya watoto wetu na kuwapeleka mahali sahihi.
Na mwanzo alikuwa anasoma wapi Consolata?
Alikuwa anasoma shule ya msingi St. Claret ipo Kimara.
Na mlikuwa mnaona kabisa matokeo yake yatoka awali au naye alikuwa anashika namba moja namba moja toka huko anaposoma?
Matokeo yake ni mazuri tangu akiwa darasa la kwanza alikuwa anashika namba 1. Lakini alipoenda St. Francis miula kama 4 hivi alikuwa kama mtu wa pili au wa tatu hivi, lakini baadaye akaanza kuwa namba 1 tena akarudi kwenye nafasi yake.
Na labda ilikuwa ni nini ya kushuka kidogo?
Nafikiri alikuwa hajazoea mazingira ya shule, lakini pia ile shule ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo aliporudi nyumbani amekuwa wa pili, wa tatu, na ile ilikuwa sio kawaida yake. Basi tukawa tunampa material ya kusoma zaidi, na tunapoweza kumuelekeza tunamuelekeza, sababu mimi pia ni mwalimu.
Neno gani zuri sasa kuambia walimu wote ambao kwa kweli wamefanya kazi ya kuwalea wanafunzi kwa miaka 4 shuleni? Kuna ambao wamefanya vizuri, kuna wengine wameanguka, lakini basi ni walimu ambao wote wamefanya kazi.
Mimi niweze kusema tu kwa walimu wenzangu kwamba jamani, tunakabidhiwa watoto na watoto wana vipaji, na mwalimu kwa kutumia mbinu alizofundishwa anaweza akasaidia kukuza vipaji vya hawa watoto. Niweze tu kuwatia moyo walimu wenzangu kwa maneno hayo.
Hongereni sana mama.
Asante.
Global TV tunapongezeni familia nzima, tunampongeza.
Pia mtoto.
Asante sana sana sana.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.